Sawa, hebu ngoja kidogo. Customer. Customer.
Mimi?
Ni mimi naona zangu ama sio ni Shiti?
Si huyu ni Shiti.
Hey, na amebeba box kubwa.
Kwanza hiyo box imejaa. Hey, wallahi huyu mtu leo ako na pesa. Imagine hii box.
Eh.
Hii box ukiangalia vizuri vile alikuwa anaenda.
Mm.
Hii box iko na mafuta 5 kg.
Eh. Eh.
Hii box iko na sukari 4 kg, 2 kg, 2 kg.
Eh. Eh.
Amejaza box hadi ako na sweet. Unasikia?
Eh.
Hana mtoto lakini amebuy hadi diapers.
Ala.
Hey, hata nashangaa.
Na hizo vitu zote niko nazo hapa.
Sasa kama uko nayo na si yeye umeona penye ametoka, si ametoka kwa kina Wanja.
Na mbona saa ya deni ndio anakuja hapa, lakini saa yenye ako na pesa hata huwezi muona.
Ya Recho yawa. Recho, Shiti ni mtu wa kukopesa.
Hey.
Useme tu kweli Nyasaye. Huyu ni mtu wa kukopesa pesa.
Sasa mimi niliona tu
So we pia alichukua box kama hii box mzima vile ameenda nayo.
hiyo hiyo the same same, hiyo ndo alichukua the same.
Wacha nikwambie kitu.
Mm?
Mjua kuna kitu moja lazima ujue, Recho.
Mm. Mm.
Unaona hii duka?
Eh.
Duka kunanga faida.
Mm.
Duka unapata like unga 2 kg unapata 4 bob.
Eh.
1 kg unapata 2 bob.
Eh.
Sukari 2 kg unapata 3 bob.
Eh.
Sasa 3 bob na yeye ukimpea nini box mzima amejaza, unataka ufunge hapa?
Sasa si aliniambia tu nimkopeshe ataniletea pesa.
Shiti sio mtu wa kukopesha. We mbona mama Wanja jai mkukopesha? Mama Wanja apeangi watu hata kama ni kibiriti ndio umeenda kununua, hakuna deni.
Eh.
Unaona?
Ai.
So we amejua kwako inateremka na kwa wengine inafanya nini?
Mm.
Nini? Tafadhali make sure duka huwezi fanya kitu kama hiyo, usikubali. So Recho, si uko sawa?
Mm. Niko poa?
Si ni Mungu mtoto wetu, wacha mimi nifike sawa.
Aya, sawa. Enda poa.
Alafu nilikuwa nasahau.
Eh. Eh.
Uko na mafuta?
Niko nayo.
Uko na unga?
Ehe.
Uko na sukari?
Niko nayo.
God asante. Ni sawa, era Mungu ananipenda. Fanya hivi, nipe unga 2 kg, nipe salad madiaba.
Okay. Eh. Mm. Eh. Eh. Mm.
Alafu nipe sukari pia 2 kg.
Mm. Oh, nikuweke kwa carton?
Niweke kwa hiyo same same carton yenye kama yenye uliwekea Shiti.
Okay, sawa.
Alafu kuna mimi nilikosea bank wapi?
Shida iko wapi tena?
Do you know bank nikienda kuweka pesa immediately pesa in indicate.
Eh. Okay.
Sasa saa hii kwenda kutoa pesa naambiwa 3 days.
Mm.
Adiri manya sai 3 days kwa kina gavana watalala njaa for 3 days. Hata we ni mama, we pia umeza jameni yao.
Sasa hiyo sasa mimi si shida yangu juu mimi hapa niko biashara. Sasa mi hiyo sijui.
Na nikuulize, ni shida yangu pia.
Eh.
Kama bank wanipei pesa, hiyo ni shida yangu pia.
Na pia mimi si makosa yangu. So nataka nifanye aje?
Yes, sasa mimi na wewe sisi ni the same. Mimi pesa nimeenda kutoa kwa bank, wananiambia ningoje 3 days.
Mm.
Aki kusema kweli nyithindo ok nyal nindo kech yao, hawezi lala.
Sasa mimi siwezi kukopesha deni tena.
Aya, nipe tu unga basi, wachana na zingine.
Siwezi. Hapana, hiyo mambo siwezi fanya. Siwezi enda ushago.
Na nikuulize, umekataa?
Eh. Nimekataa.
Nyasaye umekataa?
Unataka biashara yangu ianguke?
Umejua naweza enda kwa mama Wanja?
Ah, haina shida, waenda.
Yes, naweza enda kwa mama Wanja anikopeshe kama umekataa.
Mm. Ona, mimi unless nikupatie lollipop peleke Gavin. Hiyo ingine mimi sijui. Ukipenda enda kwa mama Wanja, sawa? Eh, hakuna deni.
Nyasaye neni.
Haina shida.
Hii Mungu moja Mungu anakuona.
Haina shida.
Na kuongeza hii duka ijae kuliko vile iko sahihi.
Asante.
Nupate watu kama Shiti kama 20.
Wacha wakuje.
Kwenda huko.
Kumbe ni mkora huyo huyo huyo, vurugu kwa Kasipul, wapi wa dada Amani, unajiona mkuu.
Ah, ni sawa buda, ni sawa lakini mtu mzima afanye hivyo bro. Mtu mzima huwa afanye hivyo.
Unafanyaje?
Bro, ungeniambia tu mapema kwa sababu nishaeka posta bro, nimetengenezesha posta, unajua ni do. Nimeshapiga simu hadi ocha. Naambia shosho yangu huko Mushadha eti ani watch kwa TV. Sasa hizi ni gani tena buda? Naweka napata mahubiri ukitisha 360.
Wewe ulikuwa unataka kusafiri.
Buda za free na nimekujenga do. Sasa ni za free aje?
Pesa tulipa pesa nusu. Tulipa pesa nusu, mtumba bado tena. Mtumba bado una rap Kikamba.
Sikia jamaa vile anaongea ufala.
Kwani huwezi rap kama watu wengine kawaida? Wewe una rap Kikamba kwa nini?
Bro, sija pesa na ana make do na ana rap kijaka. Kwani mimi nikirap Kikamba ni shida iko wapi?
Kata kata.
Mjinga nini?
Hey, hivyo ndo unaongea buda. Sawa, Mungu
Kata kata kata.
Pumbavu, nyinyi wasanii mnapenda pumbavu.
akubariki. Kula hiyo tuone kama itakujengea
Hiyo pesa,
Kata hii.
ploti.
sikia, hiyo pesa haijakula hata shilingi.
Yeah.
We, who is this? Huyu ni nani?
Nika promota fulani kanajiita promota S.
Promoter S.
Bana amekula do zangu mara sijui kaa nne.
Sasa wewe jameni, wewe ni msanii mwenye mtu mwenye natambua.
Ah.
Kwani unaimba ngoma gani? Hataki uimbe ngoma yenye unaimba.
Bro, mimi naimba vernacular.
Hebu piga hata stanza moja ama rap moja nisikie.
Uko sure? So ni mubukanu, inda ni mubuku byo kila kimwana kikolokolo waki.
Oh, ngoja na hapo, wacha na hapo.
Eh.
Mago Kawinji. But kitu nakwambia ni kitu moja. Huyu mtu promoter S ashaiona talent yenye uko nayo, ashaona nyota yako. Unanipata vizuri? Sasa wewe vernacular city ndio inatoa watu. Nakwambia wachana na hao watu wa promoter S, promoter Q, watu kama hao wachana nayo.
Wamenikula pesa bro.
Umejua shida ya wasanii wengi hawataki process, wanataka shortcut. Na in fact, umejua DJ Kalonje?
Eh, DJ Kalonje.
Hey, mi namuita DJ Kalonjide, ni best yangu mbaya sana.
Eh, ni jina kubwa bro. Ni best yako.
Nyasachiel, ikia.
Eh, lakini sasa unajua anaishingi majuu bro.
Ai, wacha nimpigie simu. Alikuwa US.
Uko na credit ya kupiga US?
My friend, tulia, wacha nimpigie simu saa hii because Kalonje ni mira kwa jamii. Wao ndio wenye wanaweza kukusaidia.
Yaani uko na namba ya Kalonje?
Sasa Kalonje jameni, na mimi ongeana hata watu wengine pia. Wacha hata ninyamaze. Tulia.
Eh, mzae. Yaje bazenga. Ah, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo. Nilikuwa safari kidogo lakini nimerudi manzi. Eh. Maboys walikuwaje? Wali perform fit eh? Eh, nikwambia sisi tunago professional manzi. So like next week ndakuwa. Next week ndakuwa area eh. Sawa. Utanitumia poster eh, alafu nibukie tiketi ya jioni. Sawa, wazi manzi, shukran. Ah, Buda huyu Mariano. Sema Mariano huyu mtaani huyu. Yeye anatakaje labda? Halo Buda.
Halo Kalonje. Kalonjide, Kalonjide mtoto wetu ni aje?
Fiti?
Bado uko US?
Ah, sikuwa US, nilikuwa Australia lakini nimerudi.
Si Australia na US ni kitu moja. Si ni kama Kisumu na Nairobi. My friend, yes, tafadhali fanya hivi bro. Kuja hapa Peacock. Bana, kuna kitu inafanyika sahii yenye hata we mwenyewe wewe ni mira kwa society, hata wewe huwezi kubali.
Mi manzee, mi story za mangoringori. Sasa kujiingiza kwa mangoringori mingi. Unajua pia lazima uangalie brand jo. Eh, shida iko wapi kwani?
Hii ni ile tu ukikuja ndio nitakueleza vizuri bana. Kuna mwenye anataka kuumiza mtu hapa na haiwezekani.
Eh.
Yes, sio mambo ya wash wash. Hii ni kitu tafadhali bro, kuja utusaidie.
Sawa, wacha nicheki basi alafu nakushow eh.
Ukikuja tafadhali.
Eh, acha niko faa lakini acha nikam.
Kalonje, Kalonje. Nataka kikuja umweleze vitu yenye unafanya. Unasikia? Mwambie mimi ni vernacular msanii mwimba na Kikamba na mimi niko na ndoto ya kuenda ng'ambo. Unaona? Na umwambie vile producer S au wezi wamekuwa ya.
Wewe producer S. Manzora ataja hiyo jina na jamu.
Hiyo ni tabia gani badhe?
Huyo jamaa manzi, siamini.
Si ndio hii? Ai, my friend.
Buda. Ni aje?
Poa sana mazee.
Fiti.
Karibu karibu bana.
Asante asante.
Nakutambua bro.
Eh, huyu ndio msanii.
Huyu ndio msanii nilikuwa nakwambia.
Eh.
Yes. Karibu bro, karibu. Wewe unasalamia nani ba?
Cheki.
Hakuna
Cheki bro. Kaa hapa hivi. Hii ni base ya Kalonje.
Kuwa tu na heshima.
Msikiti ni
Ukiambiwa toka hapo toka, kuja ukae huku bana, ama uende kama hutaki.
Cheki, kuwa na heshima. Kuja tu kae hapa bro.
Kuna mashetani nani?
hiyo hoteli ni yenyu. Kalonje, kaa hapa nakutambua wewe ndugu yangu, wewe unapiga mix kali ndugu yangu.
Kaa huku bana. Hakuna kitu kama hiyo bana. Wewe sio ndugu wa mtu bana.
Yes, kulikuwaje ndugu yangu? Mimi nilikuwa nimekupata kuanzia huko chini, nimeona tu gari yako ikuja hivi.
Australia, sio US.
Oh, ndio nimekuja nikasema nikuja ni tutambue kwa msanii. Huyu ni msanii anaimba sana.
Oh.
Mtu wa Maima.
Buda. Ah, hiyo ni market poa.
Na amechukua tu ile mstari ya Maima alafu akaiweka na rap.
Eh. Uko sawa, unajua hiyo market haijatapiwa. Unapiga hip hop, madrill.
Eh, mi na rap, mi napiga hip hop.
Ah.
Yaani mimi ndo nataka nikuwe Lil Wayne wa kao.
Ah, nice, nice.
Kama Kardinali Mkamba. Ama Brooklyn Boys Mkamba.
Ah. Noma ni gani sasa?
So kitu yenye nilikuwa najaribu kusema,
Sema.
huyu kijana ako na talent mzuri.
Nzuri.
Lakini along the way amepatana na wale wezi wakora, wale wenye wanataka kumfanya nini?
Wewe wale
Kumkatisha hii ndoto yake.
Hao wamejaa. Nairobi wamejaa.
Yeah.
Hao nao ni wengi.
So unaona?
Hata wamekaa na sisi hapa.
Wengi wengi watu
Na vile umekuja
Eh?
Eh.
wakakufuata.
wanafuata. Yeah, ni wengi.
Na kwani okay.
So bro, nataka ushike mkono ya huyu
No,
Kuna kijana.
kijana. Yeah.
Haina noma.
Alikuwa ameshikwa mkono na mwizi.
Mwizi.
Unaona?
Hata mimi nimtoa kwa mwizi, nikamshikilia. Najaribu jaribu hapa, unajua nainua vipaji hapa. Mtaani msanii wangu huyu.
Ah, mimi si msanii wake. Huyu jamaa ni mwizi.
Mwizi. Anajua. Yaani
Mzee Kalonje, nimefurahi sana kukuona. It's a privilege to me. It's a blessing manze.
Hakuna noma, hakuna noma.
Sikuwa najua kama utakaa manze, nimechochwa huku, nimechochwa vibaya sana lakini manze nafurahia sana kukuona na kupata na msee mwenye amekuwa kwa industry for all this time. Manze niko na maswali kibao ningependa kukuuliza.
Sema umenyang'anywa.
Kunyang'anywa nao nimenyang'anywa, sitakudanganya. Nimenyang'anywa hadi na wasee wamekaa kwa hii meza na sisi.
watu walikuja kwa hii meza wakakaa na wakarudi wakamnyang'anya.
Mesa gani bana?
Chadema si wapo.
So, hey.
Oh. Buda, kwani noma ni gani?
Mi manze nataka kugrow, mi ni msanii, napiga rap ya Kikamba. Na ningependa sana mi ndo nikuwe wakadinali wa Wakamba, unacheki?
Kwanza unajua Wakamba sasa hii ukisema hiyo trap ya Wakamba, hiyo market iko fiti hiyo.
Ah, iko free by the way, haijatapiwa.
Eh, unaona hata wa Nigeria wanaimba na ngoma lugha yao na wasiwa see the whole world is embrace.
Yani Ah,
Ama piano the same thing.
Yeah.
Hatujui kenye wanasema lakini
tuna embrace.
Naelewa.
Sasa kama Brenda Fassie, si amepiga mapiano nzuri sana na tumeiembrace.
tunai embrace. So anyway, hiyo ni market poa.
Manze Kalonje, nikuulize, wasanii wa kitambo waliendanga wapi? Juu wasanii wenye tunawaona kwa game sahii wenye wana maintain ni wachache, kuna Nyash, Jua, yani ni wachache sana wenye wana maintain sahii.
Nameless.
Mtu kama Nameless, au ni wasanii wenye wana maintain game, but sasa the big number, the amount of the ya wasanii wenye wamepotea ndo kubwa. Ishara inaweza kuwa ni nini bro?
Buda, acha sasa nikwambie. Unaona ukiwa kijana usiwahi kuwa na urafiki na time. Time is your worst enemy. You understand?
Yeah.
Design yani huku hivi yani unadhani tu uko na time tu.
Time.
Uko na time, uko na time. Buda, hivyo ndo time iliendaga. Unacheki?
Na tunafaa kufanya nini ndo tuweze kucatch up na time?
Design pia una embrace pia change. Unaona? Una embrace change. Yani venye time inaenda pia unaenda na hiyo change, unaona? Kama hii time yani unacheki kama time yao ilikuwa tu ni radio, TV.
TV.
Sasa hivi kuna ma social media, kuna manini, unaona?
Mna time nzuri. Wewe uko na TikTok, uko na Facebook, uko na Instagram. Ama Kalonji unamaanisha nini? Uko na WhatsApp, uko na Badoo, uko na Tinder.
Juu manze kuna wasanii walikuwa wakali, wakali mbaya.
Issue.
Manze unakumbuka kama ile ngoma ya bam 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 bam, hebu check hiyo manze alienda wapi huyo jamaa?
Manze Caesar, manze. Caesar si manze alilost.
Caesar,
Caesar alilost.
Caesar, sasa ndio nimekubali. Nimekubali hiyo kitu ambayo unasema ya change. Caesar ali rebrand. Kwani hujui Caesar? Caesar ndio mbunge wa Embakasi. Babu Owino.
Babu Owino mmoja.
Huyo ndio Caesar. Alienda akakaa akachukua miaka akakaa akaona wacha nirudi kama mwanasiasa.
Hapana,
Sikiza.
Ai.
Caesars anasema Kiswahili ya Wakosto bana.
Na Owino pia anaongea Kiswahili ya babu.
Bro, na watu kama
Tafakari ya babu.
Caesar alilost wewe.
Caesar ndio Babu Owino.
Caesar hata anatafutwa mpaka sasa hivi.
Caesar ndio Babu Owino amepatikana na Raila anampenda.
na Naiboy. Na Naiboy ako wapi?
Kwa sababu ODM watu wa Azimio wanampenda Caesar. Caesar.
Naibo si
Na unaona Caesar akienda term ya pili kweli. Tuongeni ukweli.
Na Naiboy aliendanga wapi?
Naibu anauza omena US, New Jersey. Alafu wako wanafanya kitu inaitwa distribution.
Boss.
Hata ukienda US ukiuliza tu Nyapolo.
Toka hapa.
Ukienda tu US ulize Nyapolo unaitiwa nani?
Jamaa anapenda kubad mouth watu sana.
Nimesema toka hapa. Sawa? Toka hapa.
Naibo tena.
Hii conversation sio yako.
Ah.
In fact nyamazeni bana, toka. Nyasaye lenda.
Maziwa yangu.
Ma nta abro gwegi ni live. Toka hapa.
Kwa hiyo ndugu ya Naiboy.
Umejua baadaye, umejua tunazoeana sana. Wewe umekuja umeiba pesa ya huyu, bado tunaongea, wewe unasema nini?
Halo.
Alo ya nini mwizi wewe? Nije kuogni.
Huyo jamaa anakuanga conman.